Tanzania, Tanzania, oh, nchi yangu oh. Kiukweli Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania tunaipenda, mpira wetu wa soka Tanzania tunaupenda, na mpira wetu wa Tanzania kiukweli upo juu, lakini huu mpira ambao tunaoona tumevuka, tumewacha mpaka Waarabu kwenye ngazi za FIFA kule. Sasa hii sasa sijajua kwenye ngazi ya taifa au kwenye ngazi za vilabu, kwa sababu kwenye ngazi ya soka letu la Tanzania kwanza ukienda hata kwenye zile takwimu zile ukanda huu wa Afrika tunaweza nikasema tupo nafasi ya tano. Sasa sijajua wanaotupeperusha bendera yetu iwe vizuri kwenye upande wa soka wa miguu, sijajua ni timu ya taifa ama ni ngazi za vilabu. Kwa hiyo hapa haina haja hata kumung'unya macho kiukweli, kama Watanzania wanasema basi unaweza ukashinda hata goli mbili au ikikosekana basi hata sare, ila kilichokuwa kinatakiwa ni nani? Ni ushindi eh? Ushindi ndio unamata zaidi. Sare kwa ukiwa nyumbani kiudogo kwa Tanzania tunaumia eh? Unakwenda sasa hivi tunakwenda, sio wanakwenda, tunakwenda kucheza na Guinea na ukimwangalia Guinea na hawa na APR nani hawa Ethiopia. Ethiopia naweza nikamfananisha na Kibonde, yani kwa hapa Tanzania kama ni ngazi ya vilabu naweza nikamfananisha labda na Pamba Jiji kule. Sasa huyu ni Ethiopia, nimemchemka, nimetoa sare nyumbani na kwenda kukutana na Guinea. Nikitoka Guinea nimemwona DRC Congo kina Mayele kule. Hebu acheni masiala nyie eh. Sasa hii inakuja ile picha kwamba waga nalalamika, mashabiki wanasema tuje uwanjani. Mashabiki tumehamasishana, tumekuja uwanjani kama unavyoona tups, kila mmoja kavaa bendera ya nchi amefurahi. Lakini sasa mwisho wa siku alikuja anatamba mchana ule, tumetamba kweli kweli kule nje kule. Sasa hivi tunaondoka mikono nyuma. Kwa kweli haina kumung'unya macho kidogo. Wanakokwenda waende wakajifikirie, kama ni viongozi ama ni wachezaji, waende wakajifikirie mara mbili mbili, wameteleza wapi ili waweze kupata na ili watu waweze kutufufua matumaini wa Tanzania. Inatakiwa mechi ya dhidi ya Guinea wale nitakuwa washinde kujumlisha na pointi moja, ina maana pointi 4. Ila kama watapigika kule alafu kwenye mechi husika useme tuje tuhamasishane, tuje uwanjani, kwa sisi ambao wajaji uwanjani kila siku, si tutakuja. Ila kuna wale ambao wanakuja zile mechi hata kwenye ngazi vile wanadonyo donyo, alafu umwambie bana twende tena Benjamin Mkapa kwamba kuna mechi ya ngazi ya taifa, bwana, labda uondoke naye kwa makofi, twende kilazima lazima. Lakini vinginevyo, yani umshawishi kwa mdomo, sidhani kama atakuja. Ila kwa sisi ambao mnatuonaga kila siku hata kwenye ngazi za vilabu, tutakuja kama kawaida. Kama baba wa taifa alishasema kwamba ukiwa kwenye biashara, kwenye mambo yoyote, kukata tamani dhambi. Kwa kukata tamani dhambi, niwaambie wachezaji wajitathmini kwenye mechi ya siku ya Jumapili ili kuturudisha matumaini au kuturudisha moyo kwenye mechi ambazo zitakazofuata. DRC Congo atakuja hapa, yule mwingine atakuja hapa. Sasa ili kuelekea mechi itakayofuata, ili waje mashabiki kwa wingi au tuje kwa wingi, inatakiwa mechi ya Guinea dhidi ya Tanzania siku ya Jumapili kule nje, naomba wafanye vizuri, wajitahidi tuondoke na pointi 3 muhimu, ili ukija kujumlisha na pointi moja na kaona pointi vinginevyo. Kiukweli naweza nikasema kwamba pointi moja wanasema si haba, lakini sasa inategemea kwanza mechi unaokwenda kucheza mechi ni na nani. Yani hapo tu kwamba pointi moja si haba, lakini sasa inategemeana kwenye mechi unaokwenda kucheza, kwanza unategemea unakwenda kucheza na nani. Kwa hiyo kama Tanzania kidogo haina hata kumunya macho meno kidogo kama tumeumia hivi. Kwa hiyo niwaombe sana TFF wakae watathmini pamoja na management nzima ya uongozi pamoja na wachezaji, waangalie wametelezea wapi, ili mradi watu waweze kuturudisha kama Tanzania kwenye matumaini. Mpira wetu wa Tanzania kiukweli upo juu, ninyi wenyewe mnakiri. Mpira wetu upo juu. Ukiingia kwenye ukanda huu wa Afrika, mpira wetu upo juu kweli kweli ndugu zanguni. Msimu uliopita mwaka majuzi tu hapa tumepeleka timu 4, tumewavunja rekodi mpaka kwa Waarabu kule. Mwarabu unavyomjua wewe Misri si nani kapeleka timu 2 tu, lakini sisi tumepeleka timu 4. Na mpira wetu wa Tanzania unafuatiliwa kweli kweli kwamba mpira wetu kiwango kipo juu. Lakini sasa sijajua hapa ndo najiuliza sasa nikiwa kama rais, yani nikiwa kama rais wa yote Tanzania najiuliza sasa hii kupaa range ya FIFA au CAF, sijajua sasa wanaotupaisha ni wachezaji wa kigeni au wachezaji wa ndani? Kwa sababu ukiangalia hata kikosi cha leo, asilimia kubwa wachezaji walioingizwa kwenye kikosi cha timu ya taifa leo wote wanacheza ligi ya ndani. Yaani ilitakiwa hapa Morocco afanye piga garagaza yale ambao alikuwa anasema kwamba ameamua kuwaita wachezaji wa ndani, basi tungeshinda hapa tu, angepata hata pa kuongelea kusema mnaona kikosi ambacho mimi nilikichagua ndio hicho hapo, unaona tumepata ushindi, tunaondoka na ushindi kwenye mechi ambayo tutakuwa mtuombee wa Tanzania twende tukapate ushindi.
Ukiwa na maana mzee Utopolo, Kikosi ambacho alikiita Morocco ndio kimetuangusha.
Kikosi ambacho ila na inasema kwamba inakuwa kama bahati nasibu. Unajua nilikuwa najiamini kwamba mechi ya kesho tunashinda kutokana na wachezaji ambao wamewaita wanacheza ligi ya ndani. Na ni kweli ligi ya ndani wachezaji hawa hawa jamani, tunapataga ushindi, watu tunakujaga mwendo wa mateka tunarudi mwendo wa mateka. Uongo ndugu zanguni? Kwa hiyo ndio maana hata Morocco aliwaamini. Sasa Morocco labda ataenda kukaa na wachezaji, awaulize, jamani, mbona mmeniangusha? Kila nilichokuwa nakitarajia kimeenda tofauti.
Pengine amfikiri labda kwa upande wenu mashabiki mmekuwa kikwazo kwa timu kutopata matokeo, maanake mmefika hapa kwa namba ndogo sana Sheikh nani.
Naweza nikasema mchezaji yeye nitakuwa kwanza aonyeshe juhudi. Shabiki hawajaonyesha juhudi kwa sababu ukiangalia
Ukiwa na maana wachezaji hawajaonyesha chochote, walikuwa wanazurura uwanjani.
juhudi zilikuwepo, lakini umakini, unajua kunaweza kuwa kuna juhudi na umakini ni vitu viwili tofauti. Yaani juhudi na umakini ni vitu viwili tofauti. Kwa upande wa mashabiki naweza nikasema shabiki ni kama chagizo tu, ila kinacho nani, wachezaji wao ndio nitakuwa waonyeshe nia uwanjani, ili hata kwenye mechi zitakazofuata shabiki hata ukimhamasisha basi anakuja uwanjani. Nakutolea mfano leo hii, labda kesho kutwa tu kama mechi hiyo ya Guinea ingekuwa anacheza Benjamin Mkapa, ukamwambia shabiki sasa twende Benjamin Mkapa, timu ya taifa, labda
Mbona unaonekana kama kukata tamaa mzee wa Utopolo?
mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania, kwa sisi wajaji uwanjani kwenye ngazi za vilabu, mimi nitakuja kama kawaida. Na katika taifa hili Mhehe ni mzalendo kweli kweli katika taifa hili. Mimi nitakuja kila, yani hata ukaniambia kuna mechi kesho, I'm coming, nipo Benjamin Mkapa. Ila kuna wale ambao wamezoea kwenye ubanda, sasa umwambie leo kaja, sasa siku nyingine umwambie twende Benjamin Mkapa, Taifa Stars inacheza, baba labda uondoke naye kwa makofi.
Watakula nyoya.
Yaani labda uende na kauli mbiu ya polisi, tii sheria bila shuruti, kwamba twende Benjamin Mkapa. Lakini uende ukamlagai kwa maneno kwamba Taifa Stars leo anapiga pia winome. Bwana, tena unaweza ukashangaa hata unayemwambia anaweza kukulamba makofi. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi, naomba mashabiki wa Tanzania wote, kwanza cha kwanza kabisa ya leo hii kwamba tumevuna pointi moja. Sasa kinachotakiwa ni muombe Morocco au pamoja na wachezaji kiujumla, ili watufufue matumaini hata sisi ambao tunakwenda kwenye hamasa hizi kwenye mechi ambazo zitakazofuata. Nimeona kuna kigongo kipo mbele mbele. Tukitoa hiyo mechi ambayo ya kesho kutwa hiyo, tukitoka hiyo mechi itakazofuata, nimemwona DRC Congo ule. Sasa ule mziki wa Izetupu ule mziki wa Izetupu Isa kaka ni hatari kaka.
Unacheka mzee wa
Kwa hiyo sasa inatakiwa sasa ili watupe matumaini hata sisi ambao tunazurulaga kwenye media kwamba tunahamasishana, inatakiwa mechi ya kesho kutwa dhidi ya Guinea, inatakiwa wachezaji washinde. Hiyo wakishashinda, na maana ukihesabu pointi 3 na hizi pointi 1 tunakuwa na pointi 4. Kidogo ukiwa na pointi 4 kidogo hata ukienda ukimshawishi mtu anaweza akaja.
Mzee wa Utopolo, ukiachana na malalamiko yako kwa timu, pengine ni wachezaji gani siku ya leo wamekuvutia na uliwaona wana kitu?
Mimi naweza nikasema kwa wachezaji ambao walikuwepo pale uwanjani, mimi naweza nikasema kiujumla wamenivutia, ila ukija kwa mchezaji mmoja mmoja ukianza kumchambua chambua, unaweza ukasema yule kafeli, lakini nategemeana na namba aliyopangwa.
Ulionani mzee wa Utopolo?
Kwa sababu kwenye ngazi ya vilabu unakuta kapangwa namba nyingine, ukija kwenye ngazi ya taifa kapangwa namba nyingine.
Unataka kusema kuna mtu amepangwa namba ambayo sio yake leo?
Ngoja. Sawa, unaweza ukawa na mawinga lakini mwisho